Mandhari inayoundwa na vilima 1000 kote nchini Rwanda ni ya kupendeza, lakini kwa kipindi fulani, kutokana na huduma za afya kuwa mbali, ilikuwa ni shughuli pevu ya panda shuka kuifuata huduma hiyo katika umbali mrefu.
Ubu mfite abana batanu. Igihe cyo gukingiza kw'abo bana batanu nahuraga
Esperance Habuhazi ni mkazi wa Rubavu, moja ya wilaya za jimbo la magharibi mwa Rwanda.
kubera ko aho twakingirizaga rwari urugendo rurerure.
Anasema hivi sasa ana watoto watano. Kila wakati wa chanjo za watoto alikuwa anapata changamoto.
Iyo nabaga nabonye itike yo kujyayo ntabwo najagayo ejo ko nta ahantu twakingirizaga rurerure.
Umbali kutoka nyumbani kwake hadi kwenye vituo vya chanjo ulikuwa mrefu. Anaeleza kwamba wakati mwingine alikuwa anakosa kufika kwenye chanjo kwa sababu ya kukosa usafiri.
Iyo nabaga ndabonye itike yo kujyayo ntabwo najagayo ejo ko nta ahantu twakingirizaga nakoreshaga amasaha 3.
Anaendelea kufafanua kwamba ni takriban saa 3 kwa mwendo wa miguu au gharama ya faranga 2500 za Rwanda, sawa na takriban $2 za Kimarekani kwa usafiri wa pikipiki.
Naba nabuze amafaranga 2500, ubwo niyo moto yangerezagayo, ntabwo naja gukingiza.
Lakini kwa sasa hali ni tofauti, na Esperance anasema licha ya afya, pia miradi hii ya UNICEF imekuwa na msaada mkubwa hata kiuchumi.
Ibyiza twashima kuba ibitaro
Tunashukuru kwamba huduma hii ya chanjo sasa iko karibu na makazi yetu. Changamoto tulizokuwa nazo sasa zimeisha. Hivi sasa ile hela niliyokuwa ninaitumia kusafiria, ninaitumia kununua matumizi ya nyumbani na vitu vingine muhimu vya nyumbani. Kabla muda wetu mwingi wa uzalishaji ungetumika katika kusafiri kwenda kwenye vituo vya afya. Sasa tunaweza kufanya kazi zaidi kwa kuwa tunaokoa muda, kwa kuwa chanjo inatumia kama dakika 10 hadi 20.
igihe twabaga twagiye gukingiza, ubu turi kugakora kuko turi gukoresha iminota itarenze 10 cyangwa 20.
UNICEF kwa kushirikiana na wadau kama Ubia wa Chanjo Duniani Gavi, shirika la Marekani la misaada kwa maendeleo ya kimataifa USAID na Rwanda Biomedical Center, sio tu wamewezesha vituo vya afya kujengwa karibu na makazi ya watu, bali pia wamesaidia vituo kuwa na teknolojia ya kuweka kumbukumbu vizuri na kurahisisha kufuatilia wanaostahili huduma. Dusabimana Ruth ni mkuu wa kituo cha afya cha Gora huko huko Rubavu, anasema.
Nari kwa kundi kwatumaga basimbuka urukingo kubera ko bahuriyeyo ari benshi cyangwa se umuganga wo kubakingira atabonetse.
Kuna wakati watu walikuwa wanakosa chanjo wakati walipokuwa wanakuwa wengi katika kituo cha afya au wakati mtu wa kuchanja hakuwepo, lakini sasa chanjo itakuwa inapatikana kama ilivyopangwa kwa sababu watu wanazingatia miadi yao na hata wanapokosa ufuatiliaji unakuwa rahisi.
Ubu zose basigaye bazikurikirana uko bikwiye, bakubahiriza randevu, n'uwayishe bikaba ngombwa ko haba récupération des abandons, ku gushaka abacikanwe kubera ko haba habaye classement, tukamenya abaje uyu munsi n'igihe bazagarukira, bakubahiriza randevu, n'uwayishe bikaba ngombwa ko haba récupération des abandons, ku gushaka abacikanwe kubera ko haba habaye classement, tukamenya abaje uyu munsi n'igihe bazagarukira, utabonetse bikaba ngombwa ko ashakwa kugira ngo rwa rukingo arufashe arufate mu gihe nyacyo.
Tunaweza sasa kuwatambua watoto ambao wamekosa miadi ya chanjo kwa sababu tunahifadhi kidijitali kumbukumbu za wale wanaofika na ni lini wamepangiwa kurejea kwa ajili ya mzunguko unaofuata. Wanapokosa kufika, tunafuatilia kuhakikisha wanachanjwa kwa wakati.
Vilevile mradi huu wa UNICEF unawezesha mafunzo kwa wahudumu wa afya katika vituo zaidi ya 90 nchini humo. Twizerimana Marie Ruiz ni mkuu wa kituo cha afya cha Gakoro katika wilaya ya Musanze katika jimbo la kaskazini mwa Rwanda. Anasema.
Amahugurwa turimo ni amahugurwa
Mafunzo haya yanahusu uchanjaji wa watoto.
no gukingira abana.
Tunapata mengi kutoka kwenye mafunzo haya kwa sababu vituo vya afya vinapokea idadi kubwa kutoka katika jamii.
Kuri twebwe ni ikindi twungutse kubera muri serivisi twabajyaniye z'ibanze kuba bongerewemo serivisi yo gukingirwa ni ibintu by'agaciro kuri twebwe.
Ni thamani kubwa kwetu kwamba chanjo zimeongezwa katika huduma za msingi za vituo.